Hapa kuangalia collection ya Mama J'adore ya 2022, na kubwa zaidi nasema asanteni sana kwa kunisupport kwenye kampeni yangu ya changia sare ya shule. Watu wangu wamenisupport, kampuni zimenisupport. Siwezi kutaja kampuni moja moja, au naweza kupata ile karatasi labda ni yes, moja moja tafadhali. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwenye kampuni ya Ibukun ambayo hii ni kampuni ambayo inatoka Burkina Faso, na pia nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Simba Logistics, Samaki Sport kutoka pale Morogoro. Farida, asante sana. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Sene Business, madamu mwenyewe kama mnavyotuona tunameremeta, wanawake wa nguvu kabisa, bila kumsahau Dedek ambaye ndio amefanikisha shughuli yote hii kwenye mambo ya vinywaji na chakula. Jamani, party ndio kwanza inaanza, msije mkaondoka. Naenda kuvua hii mikono, tunakuja kupati hapa, msiondoke tafadhali. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa Mwami Green, Waterforce, Perigi Bespoke, Momo Beauty na Nia Products. Asanteni sana. Ila sijui kutumia sana mic, lakini leo naomba niongee kidogo. Kama mliona nimeomba Bananazoro arudi hapa aitwe wimbo mmoja kwa sababu ya mamangu. Watu wengi wananiuliza, Mama J'adore, kwa nini uliamua kushona au kwa nini unashonaga mikono yako ajabu ajabu? Leo naomba niongee kwa dakika chache tu niwaambie siri ya mafanikio yangu au nimeitoa wapi hii. Huyu hapa ni mamangu mzazi, mama yake Mama J'adore. Mimi kupenda mavazi au kupenda kudesign nimepata kwa mama yangu. Nikiwa darasa la 5 nilikuwa na dodge shule na sitaki kwenda shule. Mamangu alikuwa anauza mtumba ili tuweze kula na kwenda shuleni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kutokwenda shuleni. Sijasema usiende shule, lakini nilikuwa siendi shuleni ili niende sokoni nikamsaidie mama. Kwa hiyo wakati tunachagua ile mitumba, mamangu alikuwa ananiuliza, hii sketi na hii blouse inaweza kuvalika? So you can imagine darasa la 5. Kwa hiyo hapo ndo nilipo pick interest, nikapenda kuvaa, nikapenda kushona, nikapenda kumvalisha mtu mwingine. Na ndio maana nimelia sana leo kwa sababu najua nimehustle kiasi gani. Watu wengine wanajua tu Mama J'adore jana, lakini nimeanza kushona miaka 20 iliyopita. Vikagoma, nikaacha. Nikarudi tena, sasa hivi vimepika. Wazungu wanasema imetoka hiyo. Kwa hiyo mama anasema asante sana mamangu, na kushukuru sana na kupenda. Mungu akulinde, akuweke miaka mingine 200, maana bila wewe nisingekuwa hapa. Na leo nilimuomba sana sana, nikamwambia mama, nakuomba uje uone nafanya nini. Maka ananiuliza, kwani unafanya nakuonaga kila siku kwenye simu unafanya nini huko? Nikamwambia hivi ndio ninavyotangaza nguo, anielewi. Kwa leo ndio nilikuwa nimemuomba mama aje hapa at least aone kazi ambayo nimeifanya au kazi ambayo ninaifanya. Kwa hiyo nasema asante sana mama. Asante sana mama. Asante sana. La pili, napenda kumshukuru mume wangu. I would like to say thank you for my darling husband because he never sleeps. I'm always on the phone. Akizima taa, when you off the light, I'm always on the phone, whether I'm drawing, whether I'm searching for designs. So I'm so sorry for causing this trouble, but thank you so much for the support, and I love you so much, my darling husband. Thank you so much. I think you want to say something. My darling husband is dressed by J'adore.
Because when you fortunate enough to have a good health, to have a wonderful woman, to have wonderful friends, what I see, what I saw in you, this is the beginning. And I will support you. I'm from Africa, and when a man takes his hat and put in his wife's head, it means that he ride together. And also, we have to say thank you to our consulate, honorary consulate. He came to honor us. He gave us also 10 uniforms for the kids. Our friend from Ivory Coast, when they heard that there was a show in here, they came to support us. So I would like to say thank you, Mister, all of them. And the interesting part, they gave 77 uniforms for Tanzanian kids. Now also I want to talk to Water Force. Water Force also gave us 50 uniforms. And myself as your husband, you were looking for 100 uniforms, 1,000. I will give you 1,000.
I got it. Thank you so much, honey. I appreciate it. And I love you so much. I love you yesterday, I love you today, I love you tomorrow. Na la mwisho naomba niwashukuru J'adore team ambao wao ndio wameniwezesha kufanya hii couture ikawa kama ilivyo, lakini zaidi zaidi na mabosi zangu wawili Gloria na Kim, sijui kama wako karibu. Jamani, kama mnavyoona tunabana matumizi vibaya sana. Kim ni MC, tulikuwa tuna hela kulipa MC. Kuna modo mwingine Gloria ni mtoto wangu wa kwanza, na tumeona jamani tupunguze kwenye idadi ya modo. Mama naye niko hapa, nilikuwa napanga viti leo. Kwa hiyo this is my biggest team. Hao ndio tunakaa asubuhi tukinywa chai, tunagombana, tunafanya meeting, tunaogopeana, tunaambiana ukweli. Kwa hiyo Gloria and Kim, thank you so much and thank you my darling. Jamani, this is just the part beginning. Karibuni sana na wapendeni wote. Have a good night.
Thank you very much. That was very inspiring. That has actually, personally speaking, as a young lady, I can say that I am learning a lot in this journey. It wasn't easy, it has never been easy, but every day as I wake up, I get more excited, I get more nervous to go out and face the world. But God has blessed me with a very strong family. I have a very strong mother, I have a very strong father, and trust me, we have family meetings almost every evening. And we talk about how our day went, what problems we encountered, if there's anything wrong, and how we can resolve it. So growing up in that kind of environment, it prepares me for the world, it prepares me for the future, and I am beyond grateful to have such parents with me. Thank you, thank you very much.